Tumeshirikiana na Benki Kuu katika kufanya hiyo operation dhidi ya ile kampuni niliyosema LBL. Kwa hiyo ili lifanikiwa kuwakamata watuhumiwa ambao kwa kosa la kufanya biashara ya fedha kwa njia ya mitandao bila kibali cha Benki Kuu ya Tanzania, wenye ofisi na manispaa Morogoro pamoja na Turiani. Kwa hiyo kampuni ile kwa sababu kubwa ni kwamba wenyewe wanafanya zile biashara kwa njia za mtandao bila kuwa na kibali cha Benki Kuu. Kwa hiyo kwa njia hiyo wanafanya utapeli na kufanikiwa kuwaibia watu. Kwa hiyo watuhumiwa walikamatwa Februari 18, 2025 jioni kwa eneo la Kilakala manispaa ya Morogoro wakiwa na vitendea kazi vyao. Waliokamatwa ni David Francis, ana umri wa miaka 35. Huyu ni mkurugenzi wa kampuni hiyo tawi la Morogoro, mkazi wa Manyuki. Yeye huyu anawasiliana moja kwa moja na huyu mtu anaitwa Leo Bennett huku kampuni hiyo ya LBL iliyoko katika nchi zingine za Ulaya huko, ambayo nitaisema baadaye baada ya uchunguzi. Lakini Boaz Ambonie miaka 42, huyu naye ni mkurugenzi wa kampuni tawi la Turiani, mkazi wa Madizini Turiani. Lakini Kundi Samuel Msalaba miaka 31, huyu ni mhasibu wa kampuni mkazi wa Morogoro hapa. Lakini tumemkamata pia Moses Dugomera miaka 22, mshauri wa kisheria mkazi wa Mafiga. Lakini tunaye Isaya Paulo miaka 25, huyu ni dereva wa kampuni mkazi wa Bigwa. Lakini tunaye Baraka Sanga miaka 32, mfanyabiashara na mkazi wa Madizini. Jackson John mwenye umri wa miaka 30, mfanyabiashara na mkazi wa Madizini, huyu ni wakala wa hii kampuni LBL. Wote hawa ni wawakilishi wa kampuni ya Leo Bennett London au LBL. Kwa hiyo wananchi wakiona kampuni hizi au mawakala wa namna hii wawaepuke, kwa sababu mwisho wa siku wanaishia kwenye kutapeliwa na ile miamala ya pesa zao hawataweza kuja kuzipata.
Kwa nasikia kwamba wamefungua hapo tawi kwamba unaingiza hela kuanzia 50,000 kila wiki unapewa hela. So mimi binafsi nikawa siwezi kwa sababu hela gani yani uingize hela. Sasa nikawa nashangaa sema huo utapeli, siwezi.
Na kama ni fursa unataka uangalie vitu mtandaoni, kwa nini usiingie free wao wakakupa tu hiyo app ukawatch afu ukawa unaingiza hiyo pesa? Kwa nini uweke pesa? Wazi ulikuwa ni mchezo wa kitapeli na watu wametapeliwa kweli. Watu wengi wanakuja hapa wanaulizia jamaa, wengine wanadai mtandao usomi hawezi kutoa pesa.